Kama mnavyojua, katika mambo ambayo tunakusudia kuyafanya ni kuleta mabadiliko makubwa, na kama mnavyofahamu Tanga ni mkoa ambao miaka tuseme labda 50 iliyopita ilikuwa katika mikoa mikubwa ya uzalishaji wa kiuchumi, haswa kupitia zao la mkonge sorry, na mambo mengine, na bandari of course ya Tanga wakati huo ilikuwa katika bandari kubwa za Afrika Mashariki baada ya Tanga, Mombasa na Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa katikati uchumi wa Tanga umecheza cheza kidogo, na tangu mwaka jana tulikuwa tunasema labda tufanye mikakati mikubwa ya kuangalia ni maeneo gani ambayo Tanga itarejesha hadhi yake na tutarudi kuwa miongoni mwa mikoa mikubwa ya kiuchumi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ile mikoa ya kiuchumi inatafsiriwa katika mfumo wao wa mapato, uwezo wao wa uzalishaji unatafsiriwa kwenye mfumo wa mapato. Kwa hiyo kwa furaha kubwa na kwa heshima kubwa na kwa faraja kubwa sana sana sana, katika tathmini iliyofanywa katika mikoa iliyofanya vizuri mno katika ukusanyaji wa mapato Tanzania nzima kwa assessment, yani kwa tathmini ya TRA, ni mkoa wa Tanga. Mkoa wa Tanga ndio umeongoza katika mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo watu wangu hawa wa TRA wamepata tuzo hii ya ishara hiyo ya kwamba wao mkoa wa Tanga kwa jitihada waliofanya kwa kipindi cha mwaka mzima, mwaka 21 22, wao ndio mkoa wa Tanga ndio umeongoza kwa Tanzania nzima, kwamba kwa malengo tuliopewa sisi tumekusanya mapato kwa asilimia 122. Kwa hiyo Specioza na timu yake wamekuja kunikabidhi tuzo hii waliopewa na Mheshimiwa Kidata, kamishna mkuu wa TRA. Na mimi naipokea kwa niaba ya wananchi wa Tanga, wakazi wa Tanga, na nataka nimpongeze sana Specioza na timu yake kwa kazi hii nzuri mno iliyofanywa. Lakini sasa najua mambo haya, mwanamke mzuri hutunzwa. Utakuta nani mwanamke cheupe cheupe hivi nini anang'ang'aa, alafu unasema ah, basi umeshampata ndio basi. Ah. Kwa hiyo tumeng'aa, tumesema huyu tuliompata huyu, nimewaita TRA wamekuja kunikabidhi tuzo hii, naipokea kwa niaba ya mkoa wa Tanga. Nawashukuru sana.